Alright, baada ya kutoka kumsikiliza mtu mzima AT bwana, leo pia tuko na Bright ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Na yeye bwana, hivi karibuni alitoa ngoma yake ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Subira. Na baada ya hapo tukakaa kidogo akatoa ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Sina. Lakini design kama kuna ngoma ambayo haijafanya vizuri, labda inawezekana ndio maana imemfanya atoe Sina mapema kabla hata hiyo nyingine haijafanya poa zaidi.
Yes. Comments nyingi ambazo tumezipata na wanasema kwamba Subira imefeli au Subira haijafikia kwenye viwango vya rekodi za Bright ambazo huwa anatoa mara kwa mara, na ndio maana ameharakisha kutoa rekodi nyingine. Maybe inaweza kawa ni style nyingine mpya ya Bright ya kufanya mziki, kama ambavyo wakopo anafanya Aslay, anatoa ngoma baada ya ngoma, so huwezi kujua ni mtindo wake mpya na issue zingine kama hizo.
Yo.
But anyway, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Bright anazungumzia kuhusiana na kauli ya kwamba Subira imefeli.
Hapana, Subira haijafeli kwa sababu inapigwa na pia sitaki kupoa, yani sitaki huu moto upoe, ndio maana natoa haraka haraka. Yani sio kwamba Subira haijafanya vizuri, una uhakika top 10, top 20 bado ipo Subira na inafanya vizuri mtaani, inafanya vizuri Subira. Kwa hiyo sitaki kupoa na nataka niendeleze moto na ngoma baada ya ngoma. Yeah.
Sawa, na zile kauli zinazosemwa kwamba pengine msanii huwa anapoteza nguvu ya ngoma yake yeye mwenyewe, kwa maana kwamba labda wimbo umetoka baada ya miezi miwili au mwezi mmoja ukatoka wimbo mwingine, hauhisi labda unapunguza upepo huku kupeleka upepo sehemu nyingine?
Pia mimi na store ambayo iko imejitosheleza, yani na muziki mwingi. Kwa hiyo naamua tu nifanye nini, kwa sababu mashabiki wanahitaji wimbo kila siku. Ukiachia leo, nimeachia Sina, wananiuliza nyimbo nyingine lini mwanangu, unajua zile. Kwa hiyo nawapa gap ya muda mfupi. Kwa hiyo hata kama kutakuwa nimekaa muda mrefu, nitaweza nikaachia bonus track ambayo inaweza ikafit kwa muda ule, afu nikaachia official release. Kwa hiyo sitaki kuachia gap kwa sababu wasanii ni wengi na wote wanafanya vizuri. Yeah.
Sawa, 2018 na uangalia na nakuona uko tofauti kidogo, na umeniambia hapa umeenda South kushuti video. Tunataka tufahamu ni video moja tu au tutakuja kuona video nyingi sana kutoka pande hizo, na kusafiri kwako kwenda South Africa, unataka kutuambia mziki wako umekuwa sasa na umekuwa umekilipa zaidi ya kufika hatua hiyo?
Unajua kuna kila kutengeneza, yani unapojaribu kupandisha thamani ya biashara yako au bidhaa yako, ndo jinsi ambavyo itauzika sokoni. Bright 2017 nimefanya vizuri pia kwa sababu wengi nimeongeza fan base kubwa, watu wanaamini kuna mengi makubwa yatakuja 2018. Kwa hiyo kwenda kwangu South Africa ni kubadilisha taste ya mziki wangu jinsi ambavyo tumezoea kushoot, kwa sababu nimeshoot video zote Bongo. Ni mbili, video mbili nimeshoot Bongo, moja nimeshoot Kenya ile unakumbuka Nitunzie na Kevin Bosco. Lakini sasa kwenda kwangu kule pia kubadilisha na kuongeza mengine mazuri kwenye mziki wangu.
Subira, shike mkono usiniache,